Samia, nataka nizungumze na wewe. Hivi kweli Askofu Gwajima amefanya kosa gani? Askofu Gwajima amefanya kosa gani? Yaani Askofu Gwajima anapodai ya kwamba Tanzania kuna watu wanatekwa, kupotezwa na kuuawa, hilo ndio kosa lake? Nakuuliza Rais Samia, hilo ndio kosa la Askofu Gwajima? Ndio kosa la Askofu Gwajima ya kwamba anadai Watanzania wasiuawe. Askofu Gwajima anakemea watekaji, alafu wewe Mheshimiwa Rais unaona ya kwamba amefanya jambo la hatari sana kwa usalama wa taifa. Kweli? Ni kweli ya kwamba kauli ya Mheshimiwa Bishop Gwajima inahatarisha usalama wa taifa kweli, au inahatarisha usalama wako? Mheshimiwa Rais, ninashangaa, sijui unafikiria kwa kutumia akili gani. Ninashangaa sana. Okay, kwa hiyo yale maneno ya Askofu Gwajima ya kutaka Watanzania wasitekwe, yani akina mama wasilie machozi kwa sababu watoto wao wamepotezwa, wazazi wasilie machozi, watoto wasilie machozi kwa sababu wazazi wao wamepotezwa, kama wazazi wao akina Ali Kibao wamepotezwa, wasilie machozi. Kauli yake ya kutaka kuwafanya Watanzania wasilie machozi imekuudhi sana wewe Mheshimiwa Rais. Yaani umekasirika sana. Kwa hiyo wewe unachotaka ni kwamba Watanzania waendelee kulia machozi, ndicho ambacho unataka, na ndio sababu umechagua kufunga kanisa lake. Hebu nikuulize swali. Hivi kama Mheshimiwa Gwajima angekuwa ni shehe mwenye makanisa 2000 nchi nzima, yani kila mkoa yani ni shehe mwenye misikiti, shehe mwenye misikiti nchi nzima, ni shehe mwenye misikiti nchi nzima. Kwa hiyo kila mkoa, kila wilaya kuna msikiti wa Shehe Gwajima. Kama Gwajima angekuwa ni shehe, ungefunga misikiti? Nakuuliza Rais Samia, kama shehe angekuwa Gwajima angekuwa ni shehe, je, misikiti yake nchi nzima ungeifunga? Hivi kwa nini Mheshimiwa Rais unatumia upole wa Watanzania kama kitu cha kukanyaga kanyaga na kuponda ponda? Kiburi hicho umekitoa wapi cha kuponda ponda na kukanyaga kanyaga upole na unyenyekevu?